Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa jina la Muungano wa Tanzania. Leo nikaona ni bora niwaite tena niwape mrejesho. Sipendi kuwaacha watu hewani bila kujua ni nini kinaendelea. Tangu tarehe 6 mwezi wa 9 nilipowatangazia umma kwamba tutakuwa na kikao cha wadau, leo ni tarehe 20. Hapo katikati ilibidi nifanye consultations. Naposema consultation, nimekutana na wadau wachache wahusika wa hili jambo, tupeane mashauriano ni namna gani tutalifanya hili zoezi na hili zoezi likawa na tija inayotazamiwa. Kama kawaida yetu, watu wana uhuru wa kutoa mawazo. Ninakumbuka pindi tu nilipomaliza kuongea na nyinyi tarehe 6, wapo waliojadili na kutoa hoja zao ambazo sina sababu ya kuzipinga. Ni kwamba kila mtu ana uhuru wa kuwa na mawazo anavyoona jambo limemkalia. Wengine walisema tutakuwa tunavunja katiba tukiitisha kikao, tukawaita polisi kwa sababu haya masuala ya kisiasa. Naomba inapofika hapo, hayo mambo mengine tuyaache, yatashughulikiwa wakati mwafaka. Tusitumie nafasi hiyo kupotosha umma. Kwa hiyo nilikutana na mkuu wa jeshi la polisi, nilikutana na kiongozi wa TCD, nilikutana na mwenyekiti wa baraza, najaribu kuzungumza watu nilioshauriana nao ili kusudi zoezi letu kweli liwe na uzito unaostahili. Kwa mantiki hiyo nikaona kwamba haitakuwa sawasawa tukaendelea na utaratibu tuliokuwa tumekubaliana bila kurudi kwa wadau wangu muhimu, wanahabari, na kuwaeleza kilichojiri. Mtakumbuka na nadhani wote hapa mnajua kwamba kinachosubiriwa ni watajie tarehe ya kikao cha wadau. Mtaipata hiyo tarehe ya kikao cha wadau, lakini kuna maboresho ambayo tumeyafanya ili mwisho wa siku hicho kikao cha wadau na chenyewe kiweze kuwa chenye tija. Tarehe 23 mwezi wa 9 nitafanya kikao cha ofisi ya msajili na jeshi la polisi, na kikao hiki nitakifanyia Dodoma. Nataka mjue mantiki ya kutanguliza hiki kikao ni kusudi kikao cha wadau kiwe kimesheheni hoja ambazo tumeziandaa na zimefanyiwa kazi na zinaletwa kwenye kikao rasmi, sio za kurubuni tu tunapokuwa tumeitisha hicho kikao. Tutakaa na polisi kwenye hiyo tarehe 23. Alafu tarehe 30 mwezi wa 9 tutaitisha kamati ya uongozi ya baraza, kwa sababu imeonekana pia tusiongee tu na polisi na wanasiasa, tuwape kikao maalum wakae warasmishe hoja ambazo ndizo zinazosemekana au ndizo walizonazo zinazohusiana na swala zima la hiyo sintofahamu tuliokuwa tunajaribu kuisema. Sasa ndugu zangu, niwaambieni kwa nini nimeamua kuchukua muda kuwafafanulia. Tunapoamua cha mambo ambayo yako kikanuni, inabidi kweli tustick kwenye taratibu. Unapoitisha baraza la vyama vya siasa, uitishi tu kienyeji. Baraza la siasa huwa linatanguliwa na kamati ya uongozi. Kamati ya uongozi inakaa ina set agenda. Of course agenda itakuwa inajulikana kwa mantiki ya zoezi zima hili. Lakini baada ya kamati ya uongozi kukaa, immediately wanapanga tarehe ya baraza lenyewe. Na ndio tukasema sio kamati tu inaamua kupanga tarehe. Kamati inaongozwa na kanuni za baraza la vyama vya siasa. Kanuni ya 24, kanuni ndogo ya 4 kama sikosei, ndiyo inayoeleza kwamba kamati ya uongozi itapanga tarehe ya baraza kwa kutoa notisi ya siku 14. Na kikao hiki kitafanyikia Dar es Salaam.
Sasa kwa mujibu wa kanuni niliyoitaja, tarehe 13 mwezi wa 10 baraza la vyama vya siasa litakaa. Hapo siku 14 zitakuwa zimeshatimizwa. Baraza la vyama vya siasa litakaa. Mahali pa kikao cha baraza ni wapi? Watu walikuwa wanafikiri kwamba tutakifanyia Dodoma, lakini safari hii tutakifanyia Zanzibar. Narudi tena kwenye kanuni za baraza la vyama vya siasa. Kanuni hiyo ya 24, kanuni ndogo ya pili inasema vikao vitakuwa vina alternate. Mtakumbuka tumekwisha fanya vikao viwili Dodoma vya baraza la vyama vya siasa. Kwa hiyo kikao hiki tutakifanyia Zanzibar, na hiyo itakuwa tarehe 13 mwezi wa 10. Tarehe 21 mwezi wa 10 Dodoma ndio tutafanya kikao cha wadau. Sasa mrorongo wa hivi vikao nilivyovitaja ni kama vile coordinator au muhamasishaji au mwezeshaji wa hivi vikao atakuwa ni msajili. Lakini hiki kikao cha mwisho tunajaribu ku carry on board mawazo ya baadhi ya wadau ambao tumewasikia wakisitasita, wakipata kigugumizi, kwa sababu kikao hicho cha wadau kikiendeshwa na IGP kinaweza kuleta taswira, IGP huyo ndio tunamlalamikia. Kikiendeshwa na msajili, msajili huyo naye kidogo ana madudu yake tunataka kuyasema. Kwa hiyo labda hawatakuwa huru hao wadau. Na hicho kikao cha wadau tunachokisema, nataka niwape ufafanuzi mzuri kwamba wadau wa demokrasia, wadau wa siasa sio vyama vya siasa peke yao. Wadau wa siasa sasa inabeba na wadau kama waandishi wa habari, na wenyewe ni wadau wa siasa. Kuna NGOs kadhaa zinazoshughulika na masuala ya siasa na wenyewe tutawaalika. Yaani hicho kitakuwa ni kikao kipana na kitakuwa na sura ya kitaifa. Mwenyekiti wa uendeshaji wa kikao hicho tutatafuta mtu neutral. Tutamchukua waziri mmoja ambaye tunahisi kwamba yeye atasimamia hicho kikao na tutamtaja wakati mwafaka ukifika. Kwa mantiki hiyo nikasema ni vyema nirudi ndugu zangu hao waandishi wa habari ambao ndio wananisaidia kufikisha habari zangu kwa umma, na niwape siri nyingine kama mlikuwa mjui, hata wadau wa siasa wanawatumieni sana. Nyinyi waandishi wa habari ndio mnaowasilisha maudhui mbalimbali yanayotakiwa kufika kwa umma kutoka kwa au wanasiasa wetu au kama taasisi kama ya kwangu. Kwa hiyo naamini kabisa huu mrorongo tuliouweka utavuka vikwazo vyote ambavyo vilikuwa vinaweza kufikirika kwamba vitakwamisha mwafaka mzuri tunaotaka upatikane. Na nieleweke vizuri, ninaposema mwafaka, kuna vitu ambavyo kama vipo kisheria hakuna swala mwafaka, sheria ipo. Lakini sisi tunataka kuangalia kama sheria ipo alafu bado kuna misuguano, tatizo liko wapi? Ndio mantiki ya watu kukaa meza moja tukaelewana. Najaribu ku underscore umuhimu wa kukaa. Umuhimu wa kukaa ndio dhana nzima ya demokrasia. Tunapofika mahala tukajaribu kuona kwamba hapa mbona kuna sintofahamu, inawezekana ni sintofahamu ya kuelimishana tu, ya kueleweshana. Kwa hiyo nikasema pengine ni busara niwaite waandishi wa habari, niwape haka karatiba ketu kazuri haka ambako nahisi katatuletea matunda yenye tija. Kikao cha mwisho niliondoka, wakasema mbona umeondoka bila hata kuturuhusu kuuliza wala swala moja mawili. Basi safari nikasema sidhani kama kikao changu kinastahili maswali, kwa sababu kikao changu kina sikubweteka, nilianza consultations, na ndio maana mmeona tumekuja na huu mfumo ambao unajaribu kuchukua concern kama hizo. Tutakapoitisha kikao cha wadau, baada ya kuwa tumeshatanguliza hivi vikao ambavyo viko kwa mujibu wa taratibu, hata wao watashiriki na watakuwa wametoa maoni yao au watakuwa wamewakilishwa kwenye hivi vikao, maoni yao yatafika. Lakini pia ndio maana tumeboresha hata kikao cha mwisho cha wadau, tutajaribu kutafuta a neutral person ambaye atakuwa chair wa hicho kikao. Lengo ni kwamba katika kujibu swali lako, tumejaribu na hiyo kui carry on board kwamba tusipuuzie Watu wakitoa dukuduku alafu tusilifanyie kazi. Ndio maana mnaona nimechukua muda katika kufika mahali kukuja na utaratibu huu ambao tunahisi kabisa uta take into account concern. Jamani, kumbukeni swala zima la demokrasia ni ile mnapokaa mkaelewana kama mnavyojaribu kupropose kwenye utaratibu tuliojiwekea. Kwa hiyo Bi Juliet, nafikiri swali lako nimejaribu kulijibu hivi. Swali lingine ikianzia kwenye kikao hicho hicho cha wadau. Kama sikosei, tulikuwa hatujawahi kufanya kikao cha ofisi ya msajili na polisi. Ni vyema na sisi kwanza kama wasimamizi wa sheria ya vyama vya siasa tukajaribu kukaa na wenzetu ambao wanasimamia sheria ile nyingine ya polisi, tukabadilishana mawazo, tukaona ni hoja zipi tuzichukue ambazo zitaingia kwenye kikao cha wadau pia. Kwa hiyo inatusaidia kujiweka katika maandalizi stahiki. Yaani kwa mfano, tunapokaa kwenye kikao cha wadau, kuna ile kusema kwamba we should be well informed na kitu tunachokitoa kwa umma. Na ndio maana tunafanya hizi research za hapa mapema kwenye hivi vikao vya awali. Yaani hivi vikao vya awali tumeviweka kama vile kuja kulisha hiki kikao cha wadau. Na tumetoa muda, sio kumvamia mtu kuja na majibu. Yaani hatuhitaji mtu kutuambia pale ngoja hii tukaifanyie kazi. Tumetoa muda wa kutosha kwamba na wanaohusika katika swala hili wajiandae vya kutosha. Ndio maana nasema tumejitahidi kuweka utaratibu ambao kikao hicho cha wadau kitakuwa ni cha tija. Nadhani nimekujibu. Imani yangu ni kwamba tatizo linalokumba chama X, mradi kiko kwenye kundi la vyama vyenye usajili wa kudumu, inawezekana ni tatizo linalokumba na vyama vingine. Kwa hiyo tunapokaa pamoja, unawezekana ukawa tunaondoa ile repetition ya akimaliza kulalamika huyu anakuja mwingine, anakuja mwingine, wakati tatizo ni ile ile moja. Sasa hoja yako ni ya msingi. Kama kuna kitu personal ya chama, yani ninaposema personal, yani kama kuna kitu kinachojitofautisha na masuala ya vyama vingine ya chama hicho husika, kina utaratibu, kitaomba utaratibu wa tatizo lao kupatiwa utatuzi, na ndio maana kukawepo ofisi ya msajili. Hicho chama X kinachokuwa na hoja ambao wanaona ni chao tu akihusiana na vyama vingine, watamwandikia msajili, tuko katika mazingira haya, na ndio mantiki ya kuwepo na ofisi ya msajili. Na hili tuna ugomvi binafsi labda na afisa fulani, tutajaribu kutafuta njia mwafaka ya kulitatua. Lakini kwa jambo linalohusiana na sheria tunayoisimamia, jambo linalohusiana na sheria tunayosimamia inalalamikiwa na mdau mmojawapo, tunaamini kwamba ufafanuzi ukitolewa kwa wote inakuwa imetusaidia kwa ujumla wake. Yake tu nilitoa ufafanuzi, uliupata? Sasa ngoja nikusaidie kitu kingine. Nilichokuwa nasema utafikiri nilikuwa na bashiri au natabiri kwamba ndicho kinaweza katokea. Nyinyi waandishi wa habari wenyewe mmetupa taarifa yaliyotokea baada ya hapo, si ndio? Mmenielewa? Sasa nilitegemea mliandike kichwa cha habari aliyobashiri msajili ndio hayo yanatokea, sikuona mnaandika hayo. Lakini naombeni niseme hayo mnayosema nilikuwa naepusha asitokee ndio yatakuja kuwa covered kwenye kikao cha baraza tutakapokaa. Na ndio maana siku ile nilisema tusiulize maswali tuka preempt hata mambo ambayo yataongelewa kwenye kikao hicho. Lakini naomba niseme tu, hata safari hii sitaongea lolote, lakini nitataka watu wajiongeze, waangalie kama nilichokisema na mrorongo wa hivi vikao nilivyoweka, kweli watu wakiwa wastahimilivu tukavifanya, tutawaonyesha wananchi kwamba vikao hivi vimepangwa na vitaleta tija. Sijui kama mmenielewa. Nafikiri Bwana Goodluck.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.